Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.
Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Luka 16 ule mstari wa 19 hata ule mstari wa 31. Ndiyo maneno ya Mungu tuliopewa mimi na wewe leo kupata kuyazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Kristo. Sijasikia haleluya bado, ni kama vile watu wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema bado tena nini tena? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 16 mstari wa 19 hata ule mstari wa 31. Biblia inasema ya kwamba maneno haya ameyazungumza Yesu, na kuzungumza kwa mfano. Alikuwa anazungumza habari ya tukio kamili lililotokea huko kuzimu na kule mbinguni. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, na mtu huyu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na huyu mtu alikuwa kila siku zote kwa anasa. Lakini na maskini mmoja ambaye Biblia inamtambua jina lake Lazaro, huyu alikuwa akiwekwa mlangoni pake yule tajiri, na Biblia inasema alikuwa na vidonda vingi sana. Biblia inaendelea kusema katika ule mstari wa 21, na huyu masikini ambao Lazaro naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini siku moja alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Lakini na yule tajiri naye akafa. Biblia inasema akazikwa. Mstari wa 23, basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Mstari wa 24 unasema akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo aliyapata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Biblia inasema akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali pa mateso. Ninarudia mstari wa 25. Kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama wakiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipomsikia Musa na wanabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo maneno mengi ya kuzungumza katika ujumbe huu, Lakini nitatamani nijikite katika eneo ambalo Mungu amenikutanisha mimi na wewe mahali hapa, tukiwa chini ya mwamvuli mmoja mkubwa wa ibada ya upendo wa kindugu. Haleluya! Ule undugu na ujamaa wetu umetufanya tukutane pamoja mahali hapa, na ndio maana ninatamani jikite zaidi kwenye lile eneo ambalo linahusiana mimi na wewe. Ninapozungumza mahali hapa, ninaye mtu mmoja ambaye hakuyatumia maisha yake vizuri hapa duniani. Si vizuri kwa maana hakula kwa anasa, alikula kwa anasa. Maana wako watu wengi ambao ni Wakristo na wasio Wakristo wanafikiri kuishi vizuri hapa duniani ni kula kwa anasa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akavaa kitani safi, yani akavaa pamba anayotaka kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia haikukosekana pesa mfukoni mwake. Ina maana alikuwa na pesa. Pesa haikuwa tatizo kwenye maisha yake. Lakini pia aliweza kula na kuvaa. Hata Biblia haijazungumza, lakini mtu wa mazingira haya, hata nyumba anayokwenda kuishi si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikimchukua tajiri huyu nikamleta kwenye maisha yetu tunayoishi leo, Bwana Yesu asifiwe, anawezekana akawa ni mmoja kati ya watu wanaomiliki magari mazuri. Haleluya. Maana hivyo ndivyo watu wanafikiri ndiyo kuyafaidi na kuyala maisha. Lakini Biblia inazungumza ya kwamba mtu huyu halikuwa ali maisha, bali alikuwa anajipoteza yeye mwenyewe. Maana tunaona ya kwamba baada ya kufa yeye alizikwa. Lakini Biblia inatumia lugha moja ya tofauti kidogo. Inasema yule Lazaro masikini alipokufa alichukuliwa na malaika akaenda kuwekwa kwenye kifua cha baba yake Ibrahimu. Maana yake ni nini? Kuna watu wanaokufa, haleluya, na wanazikwa. Hawa ni wale ambao mwili na nafsi zimekwisha kupotea. Lakini kuna wale ambao wanakufa lakini bado wanaishi, maana nafsi zao zinakwenda kupumzika mahali ambapo Bwana amewaandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninachotamani nizungumze ni kwamba ninazungumza na wewe, sizungumzi na Lazaro, maana yeye amemaliza kazi yake. Sizungumzi na tajiri, maana yeye amekwisha kumaliza. Ninazungumza na wewe, unajiweka katika nafasi gani katika hawa wawili? Je, leo ikitokea kama imetokea kwa Jessica na haujarudi tena, Bwana Yesu asifiwe, ni kweli utakwenda kupumzika kifuani kwa Baba Ibrahimu au utaenda mahali pa mateso milele? Ndio jambo ambalo mimi na wewe ninatamani na kuendelea kukufundisha, kuhubiri, uendelee kutafakari. Na mimi nataka nikuchukue kutoka hapo uliko nikupeleke mpaka pale mahali unapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa kuzimu, leo katika jina la Yesu utoke kuzimu na kuanza kutembea katika ile barabara ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Maana hiyo ndiyo mapenzi yaliyotukusanyisha mahali hapa. Biblia inasema tajiri huyu ambaye hakuwa na shida yoyote alipokuwa hapa duniani, na hata walipomletea maskini yule wakamweka pale ili angalau apate kumsaidia, yeye hakuwa na muda wa kumsaidia yule mhitaji. Haleluya. Na yule mhitaji alikuwa akitamani kushibishwa na makongwe yanayoanguka chini ya meza ya yule tajiri. Na hata vile vidonda alivyokuwa navyo tajiri hakuwa na muda, Bwana Yesu asifiwe, ya kumchukua na kumpeleka hospitali na kumganga ili apone, lakini rafiki zake wakubwa walikuwa ni mbwa. Biblia inasema yule tajiri alipokuwa kuzimu, kuna mambo makubwa mawili ambayo alikuwa akiyaomba, na katika haya mambo makubwa mawili Kuna mambo hakuyaomba kabisa, wala hakuyahitaji, hakuyataja, hakutaja juu ya mali zake alizoziacha duniani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakutaja juu ya mali alizoacha, hakutaja juu ya nyumba alizoacha, hakutaja juu ya chochote alichokiacha na kukitabikia huku duniani, bali alizungumza ombi la kwanza huku akilia. Hakuliomba ili ombi akicheka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mstari wa 24 Luka 16 anakuambia akalia akasema, e baba yangu Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ombi la kwanza la tajiri huyu ambaye aliishi kwa namna ya anasa na kiburi cha mafanikio yake ilikuwa ni anaomba huruma. Kwanza yeye mwenyewe ahurumiwe, huruma ambayo yeye hakuwa nayo kwa Lazaro yule maskini. Haleluya. Yeye alitamani ahurumiwe, tena alimuona yule Lazaro. Na mimi nilipokuwa nikisoma Biblia sikumuona Lazaro akilalamika wakati wa shida yake, wakati wa tabu yake, wala sikumuona Yesu akisema ya kwamba Lazaro aliwahi kumwambia, tajiri, nihurumie, niko hapa nina vidonda, niko hapa nina njaa. Hakuwahi, lakini aliendelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na tumaini la maisha baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninapenda niwaambie kitu kimoja, ya kwamba baada ya maisha haya yako maisha mengine. Hapa duniani tunapita, hakuna mwenye makao ya kudumu. Kule tuendako ndiko kwenye makao ya kudumu, na kule ziko njia mbili tu, iko njia ya uzimani na njia ya upotevuni, na haiwezekani ukawa katika njia hizo mbili kwa wakati mmoja. Lazima upo katika njia moja kati ya hizo mbili. Lakini ninachotamani leo nishirikiane na wewe kama ndugu yangu, haleluya, ni kwamba utumie wakati ulionao kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaonekana umemezwa na dunia kwa sababu ya mafanikio haya ambayo tunayafurahia kwa muda kitambo. Bwana Yesu asifiwe, ambayo hayana furaha ya milele. Na ndio maana Biblia inasema jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo hakuna nondo wala kutu wala mwivi ambaye anaweza kuharibu. Jiwekee hazina mbinguni. Matendo yako unayotenda ni hazina, aidha unaweka mbinguni au unajiwekea hazina nzuri kule kuzimu. Maisha yako unayoishi na wahitaji, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ni hazina. Kama unawasaidia ni hazina nzuri umejiwekea mbinguni, lakini kama unawaona wao hawana sababu yote ya kusaidiwa, umejiwekea hazina nzuri zaidi kuzimu. Na hazina yako ilipo, haleluya, ndipo na roho yako itakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la tajiri huyu alikuwa anaomba ahurumiwe, tena anaomba ahurumiwe akilia, akisema, ninaomba umtume Lazaro ili aje achovye kidole cha maji yake kwenye maji aniwekee ili aniburudishe, maana ninateswa katika moto. Aliyekuwa anayezungumza mtumishi wa Mungu Jessica ya kwamba ni kweli kuzimu ipo na wala sio hadithi, na haya maneno yamezungumzwa, yangezungumzwa na mtu mwingine, lakini yamezungumzwa na Yesu mwenyewe, ya kwamba ndivyo alivyokuwa tajiri. Maana anasema huku tunateseka. Ombi la kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ombi hili la kuhurumiwa halikuwa na majibu mazuri. Ninasikitika kusema hivyo kwamba hakuna majibu mazuri kwa wale ambao wamekwisha kupotea. Lakini wewe ambao bado hujapoteza nafasi yako, ya kumaliza na safari yako ya kwenda mbinguni, unayo neema ambayo inakupa nafasi ya kwenda kuruka, ya kubadilika na kumfuata Yesu na kuiacha maisha yale ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huruma tena unapokufa, maana baada ya kufa ni hukumu. Hakuweza kuhukumiwa wala hakuweza kusaidiwa, pamoja na kiu aliyokuwa akisikia, pamoja na mateso ya moto ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inazungumza mara nyingi ikijaribu kututafakarisha mimi na wewe tuwaze ya kwamba itamsaidia nini mwanadamu ulimi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili apunguze yale mateso. Kuna mambo ambayo tajiri hayakuweza kumsaidia. Sijasema usiwe tajiri, kuwa tajiri sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajiri pasipo Yesu ni sawasawa na zero. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pasipo utakatifu ni sawasawa na zero.
Siwezi kuraundi nikachukua.
Leo walokole wengi wanajivunia wokovu. Wokovu ni mlango tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mlango wa kuitwa mtoto wa Mungu, lakini ndani ya mlango nyumba hiyo kuna vyumba vingi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya chumba kilichopo ndani ya nyumba hiyo uliyoingia wewe ni pamoja na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watakatifu, na utakatifu ni kujitenga na mambo ya dunia hii ambayo ni machukizo, hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi la pili ambalo ninaliona kwa tajiri huyu linaanza katika ule mstari wa 27, na hapa ndipo nimetamani mimi na wewe tuendelee kuyazungumza. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Ninachotamani nikwambie ni kwamba walio kuzimu leo, walio mahali pa mateso, wameendelea kutukumbuka sisi ambao bado hatujamaliza muda wetu na mwendo wetu duniani. Tajiri huyu pamoja na kwamba alikuwa katika mateso, alikuwa katika moto, lakini akakumbuka anao ndugu kule duniani waliotoka tumbo moja kwa baba yake au kwa mama yake, lakini ni ndugu zake. Akasema, ninaomba sana uende nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili uwashuhudie ya kwamba huko tulipo kuzimu ni mahali pa mateso, ni mahali ambapo hapafai kwa binadamu kuingia, ni mahali ambapo hapafai mwanadamu kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ili wasije pia wakafika mahali hapa, maana ni mahali pa mateso sana. Mimi ndugu yao, waambie kwamba mimi ndugu yao nimekwisha kupotea, lakini ni maombi yangu na dua ya kwamba na wao wasifike huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani ufahamu ni kitu kimoja: wale waliopo kule kuzimu ambao wako kwenye mateso milele, wale watu wanatuwazia mema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kusema hivyo, maana ndivyo ambavyo Yesu ameshuhudia ya kwamba wanatuwazia mema, wanatamani wewe. Yawezekana sijui, wengine baba zetu, yawezekana mama yako, yawezekana kaka yako, yawezekana shangazi yako, yawezekana ndugu yako yote ambaye sijui labda yuko kuzimu, lakini nataka nikwambie kule aliko anakuwazia wewe mema. Anasema ninatamani hata atoke mtu kutoka kuzimu akawaambie Akawashuhudie ya kwamba nimemwona yule ndugu yenu ameniletea ujumbe ya kwamba msikosee kama yeye alivyokosea. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe huu ndio ujumbe uliobeba ibada ya upendo wa kindugu toka mwaka jana, ya kwamba kama tunao ndugu zetu wako kuzimu wanatuwazia wa sisi tulio duniani tusiende kuzimu. Je, kwa nini sisi tulio hapa duniani tusiwaite ndugu zetu ambao wako hapa duniani? Tuzungumze ya kwamba jamani, tunao ndugu zetu wako kuzimu, walikosea, lakini wanatutaka na sisi tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafanya makosa kama waliofanya wao. Inawezekana unaye ndugu yako naye alikufa akijilemba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko kule kuzimu anasema ninatamani ndugu yangu anayejiremba kule duniani. Bwana Yesu asifiwe. Aache masuala ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninateseka mahali hapa, hapafai, asije aache kujilemba. Ni mara 10 atembee bila urembo, wakamwita majina yote, lakini asije huku mahali pa mateso amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo Mungu anatunyanyulia watumishi kama kina Jesca ambao wanakuja kutushuhudia ya kwamba ameonywa na Mungu ya kwamba masuala ya urembo, Bwana Yesu asifiwe, ni masuala ambayo yanawapeleka watu wengi kuzimu. Ninajua wako miongoni mwao na walikuwepo toka enzi za Yesu, watabeza ujumbe, haleluya, watakebei, wataisoma Biblia, watageuza maneno ili yaweze kuwafiti wale anayotaka. Lakini nataka nikwambie, Mungu anayeishi, Mungu hajiakili. Chochote atakachopanda mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Itamsaidia nini mwanadamu kuendelea kuyang'ang'ania mambo ambayo amekwisha kuonywa ya kwamba yanamzuia kwenda mbinguni, akaipoteza nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wa Kristo. Haleluya. Nimetamani mimi na wewe kama ndugu yetu, kama jamaa yetu. Na jambo lingine ambalo nimeliona Yesu amelizungumza ni habari ya chuki na kutokusameheana. Miongoni kati ya vitu ambavyo vimetokea ndani ya familia zetu, baadhi ya watu ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa, hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Hawazungumzi kwa sababu ya mambo ambayo wenyewe wanajua yalikuwepo katika maisha yao. Labda yalileta tofauti au yalileta namna fulani, hawaongei, hawazungumzi wala hawashuhudiani mazuri. Lakini leo tumempata mtumishi wa Mungu anatushuhudia ya kwamba lile lililotokea kati yake yeye na jirani yake, ya kwamba wakaanza kutofautiana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata wakafika hatua waongei vizuri, nalo lilikuwa linampeleka kuzimu. Ni kwa nini usimsamehe ndugu yako? Ni kwa nini usimpende ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Jamaa yako yoyote ambaye mmekosana, usifikiri ya kwamba kukosa au kusamehe ni kwa faida yake, ni kwa faida yako mwenyewe. Unapomsamehe ndugu yako, unapomsamehe rafiki yako, unapomsamehe jamaa yako, haijalishi kwa lolote alilotenda ukamsamehe, sio kwa faida yake, ni kwa faida yako wewe. Maana usipomsamehe ndugu yako, na Mungu hatakusamehe katika Yesu Kristo makosa yako unayokosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa umejifungia mbingu. Miongoni kati ya mambo ambayo kama ndugu tunatamani kuyafanya, lakini leo tajiri huyu ambaye ameangukia kuzimu aligundua kwamba ni moja kati ya kosa kubwa alilolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokuongea na ndugu zetu, kutokuongea na jamaa zetu, kutokuongea na watoto wetu habari ya kwenda mbinguni. Ninao uhakika wa asilimia nyingi, maana umri unanishuhudia, Wako baadhi ya wazazi hawana muda wa kuongea na ndugu kwa habari ya ufalme wa mbinguni kwa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Wako baadhi ya ndugu hawana muda wa kuongea na ndugu zao habari ya ufalme wa mbinguni, hawana muda. Maana hata mimi nimeishi mikononi mwa dada zangu, nimeishi mikononi mwa kaka zangu, nimeishi mikononi mwa wajomba zangu, nimeishi mikononi mwa mama na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafasi hizi hatuzipati sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninashuhudia ya kwamba dada zangu, kaka zangu na ndugu zangu na baba yangu walikuwa wakinipa mambo mengi ya mwilini. Haleluya. Sikupungukiwa na kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali hapa ninaye dada yangu ambaye nilipokuwa nasoma nilikuwa napandaga tu, nikisikia njaa ninaenda ofisini kwake, najua leo ndugu wangu ana njaa, ananipa hela, ananiambia nenda pale kafeteria kapige msosi, napiga msosi, hata sisemi asante, naondoka na shiba, naenda zangu darasani. Bwana Yesu asifiwe. Sikupungukiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu, ni kwa sababu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni mdogo wake, ananijali. Hali kadhalika kaka walifanya hivyo hivyo. Baba na mama walifanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako mambo ambayo tunapungukiwa tuyazungumzi, ambayo leo tajiri huyu anakumbuka akiwa mahali pa mateso ya kwamba wajibu ule akufanya duniani, hivyo anamwomba Ibrahimu amtume mtu ili aende akawaambie ndugu wa nyumbani mwa baba yake watano, ili nao awashuhudie wasije wakaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye mwenyewe hakupata nafasi ya kutengeneza na kumtafuta Mungu, lakini yeye mwenyewe anashuhudia kwamba wajibu wake wa kuambia ndugu zake hakuwa ameutenda. Na mahali hapa azungumzi ya kwamba nenda akawaambie ndugu zangu wale watano ya kwamba lile gari nililoliacha la milioni 50 waliuze wagawane. Haleluya. Hajazungumza habari hizo. Hajazungumza habari ya ile nyumba niliyoijenga kule Chanika na nyingine iko Mbezi, ya kwamba nyumba ile ninaomba hati yake nimemwachia Juma anayo, waende waichukue. Hajazungumza habari hizo. Amezungumza habari ya kitu cha thamani kuliko chote, habari ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema itamsaidia nini kupata ulimwengu wote ulionao na kuipoteza nafsi yake? Maana yake Biblia inataka kuniambia ya kwamba hakuna vitu duniani hapa hata upewe vyote vyenye thamani kama nafsi yako. Haleluya. Hakuna. Hata uwe na magari umejaza kwenye yadi, uwe na majumba kwenye yadi, ufanye nini, haviwezi kuzidi thamani ya nafsi yako. Nafsi yako ni ya thamani kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anayecheza na nafsi yake anacheza na utajiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe, alionao na anaupoteza. Na ndio maana tajiri huyu anajijutia kwanza yeye mwenyewe, lakini pili anaziona nafsi zile za rafiki zake, yawezekana ni ndugu zake. Hazungumzi habari ya mali, hazungumzi habari ya kitu chochote. Anaambia ninatamani, kiu yangu ninatamani na wao wasije mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nimetamani na kanisa hili limetamani kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wajomba zetu mahali hapa, wengine ni dada zetu, wengine labda ni wafanyakazi wenzetu, lakini nataka nikwambie hakuna kitu cha thamani kwenye dunia hii. Tuna vitu vingi hapa duniani, tunapeana michongo. Bwana, leo una mchongo gani leo? Leo una mchongo bwana, kuna dili moja la milioni kadhaa, tukilifanya hivi tunapata, tunapiga pesa nyingi. Ninataka nikwambie hakuna dili la maana kama nafsi yako kuokolewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokushawishi ufanye yale madili upate pesa, yote yale hayatakusaidia. Ipo siku ambayo atakusaidia. Lakini nataka nikwambie mahali ambapo ndipo kwenye madili makubwa ya michongo ambapo wanadamu wote wanaopotea wamekimbia ni kanisani. Tunaposhirikishana habari ya ufalme wa mbinguni, Na ni jinsi gani ambavyo tutakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jinsi gani ambavyo tujitahidi nafsi zetu zisipotee. Leo kuna watu wakifanikiwa kidogo, wakikaona kamwanga kidogo, kanisani huwaoni tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine ninamwangalia Mungu. Mungu anampenda mwanadamu, hapendi kile ambacho Mungu yuko tayari kukunyang'anya kazi yako, yuko tayari kukunyang'anya chochote, maana hakuna chenye thamani kuliko nafsi yako. Na ndio maana leo kuna watu wanaomba kazi, Mungu hawapi kazi, kwa sababu anajua nikimpa kazi huyu mtu nimempoteza. Haleluya. Kwa hiyo ni nini chenye thamani machoni pako? Chenye thamani ni kazi, lakini mahali machoni pa Mungu chenye thamani ni nafsi yako. Leo kuna watu wanaomba wake, wengine wanaomba waume, lakini Mungu anajua ya kwamba nikifungua milango moyo wa huyu mtu nikamwachia akaolewa leo au akaoa leo, nimempoteza. Kwa hiyo Mungu haoni kama mke au mume kwako ni cha thamani, anakiona chenye thamani kubwa ni nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa ni shahidi, nimeona watu wengi wengi sana, haleluya, ambao walikuwa wanatafuta kazi na wengine walikuwa wanatafuta waume na wengine wanatafuta wake. Walipopewa hawakudumu ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakudumu. Na wengine walikuwa na juhudi kubwa ndani ya kanisa, lakini walipoona mwanga kidogo hawana tena muda wa kukaa magotini mwa Bwana kumtafuta kama mwanzo. Na ndio maana Mungu anasema shukuruni katika kila jambo. Wakati mwingine kile unachokiona wewe sicho anachokiona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu, na njia zake Mungu sio kama njia za wanadamu. Wewe unaweza ukaona hichi ni chema, hichi kinanifaa, lakini Mungu anajua akikupa hicho leo, nafsi yako haitaweza kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetamani niendelee kuzungumza na wewe habari ya wajibu huu ambao mimi na wewe kama ndugu, kama marafiki, hatupaswi kuacha kuyatenda tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuyazungumza tukiwa bado tukiwa hai, maana tajiri yule ametukumbusha alitamani, lakini haikuwezekana. Na anasema kabisa, ninawajua ndugu zangu kwa jinsi walivyo wagumu kuelewa na kuamini, lazima atoke mtu kutoka kuzimu ndio atambue. Hebu niambie, ni ugumu wa namna gani ulionao? Wako watu leo hata mahali hapa amezungumza Jessica, haleluya, aliyopata. Mimi nimemsikia ushuhuda wake na ndio maana nikamleta mahali hapa. Haleluya, nimemsikia ushuhuda wake, lakini najua wengi wamesikia, wamedharau. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka wale ndugu zetu waliokufa watoke kule kuzimu. Najua mahali hapa Ibrahimu alikuwa ameshaona mtego ya kwamba huyu tajiri alikuwa anatafuta nafasi na yeye achomoke kule kuzimu kwa tiketi ya kwamba aende duniani kuhubiri. Akamwambia usinichezee, nimeshajua janja yako. Wale wale kina Musa na manabii waliopo kule duniani wasikilize. Wasipowasikiliza hao, Bwana Yesu asifiwe, hata wakitoka kutoka wafu watu wakahubiria hawataelewa. Wangapi leo wamewahi kutoka? Mimi nafikiri ndio kiwango cha mwisho kabisa cha ugumu wa mioyo ya mwanadamu. Ukiona Mungu mpaka ananyanyua waliokufa, Bwana Yesu asifiwe, anawaleta duniani, anawaambia nendeni mkahubiri. Hicho ndio kiwango cha mwisho kabisa cha ugumu wa wanadamu. Zaidi hapo hakuna tena kingine. Sasa nataka nikuulize leo, wafu hawajainuliwa ili kutuhubiria? Na walipoinuliwa wakatushuhudia, wakatuambia nilikuwa nimekufa, na mwingine akasema hadi kwenye mochwari nilimsikiliza, amewekwa kwenye mochwari kabisa, akafufuka akiwa huko. Lakini wanasema wewe unatafuta kiki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ugumu wa mioyo ya wanadamu ambao Hakuna tena zaidi hapo Mungu atafanya. Mungu amefanya kila njia ili kumrudisha mwanadamu kwenye pendo na kusudi lake. Lakini mimi ninatamani tu nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi kwenda kuzimu wala mbinguni sijawahi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninalisadiki neno la Mungu ya kwamba kuzimu ipo na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ninalisadiki neno la ushuhuda ya wale ambao Mungu amewapitisha katika njia hizo, kwa sababu maandiko yanashuhudia kwamba kuzimu ipo na mbinguni kupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani niendelee kuzungumza na wewe neno moja ambalo linazungumzwa katika Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 6 hadi 7. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 6 hata ule wa 7. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto na kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Maneno haya yanatoka kwenye msingi wa neno lililoandikwa katika Yohana 15 mstari wa 15. Anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui ayatendayo bwana wake, lakini ninyi ninawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuarifu habari aliyoyasikia kwa Baba, ya kwamba miongoni kati ya mambo aliyotuarifu sisi kama rafiki, ya kwamba amemsikia Baba akisema ya kwamba dunia ya kwanza iligharikishwa kwa maji, lakini mbingu za sasa na nchi ya sasa zimewekwa akiba kwa moto, na kwa neno hilo hilo mbingu ya sasa na nchi ya sasa zinalindwa. Haleluya! Hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Haya ameyasikia kwa Baba, na yeye aliyasikia kwa Baba akawaambia wanadamu ambao ni mimi na wewe, ya kwamba dunia hii unayoiona na mbingu hii unayoiona, hizi zimelindwa. Hata leo naziona zipo, ni kwa sababu zimewekwa akiba mpaka siku ya hukumu zitakapokwenda kuangamizwa. Sio hii dunia tu, ni pamoja na wale wanadamu wote wasiomcha Mungu. Isaya ambaye ametabiri, naye aliyasikia kutoka kwa Baba miaka 2800. Haleluya, toka ametabiri leo, maana alitabiri miaka 800 kabla ya Yesu, na baada ya Yesu sasa ni miaka 2000, ukijumlisha 800 ni 2800. Haleluya. Anasema katika Isaya 65 mstari wa 17, maana tazama, mimi ninaumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ina maana alimsikia Mungu akizungumza, sasa ninaumba mbingu mpya na nchi mpya. Ina maana hii ya sasa itakapoangamia, itakapoteketezwa katika moto na wale wasiomcha Bwana, Bwana anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya, atakazoziweka mbele yake, na ndizo ambazo Bwana haya mambo ya sasa hatayaweka tena moyoni. Ninazungumza na wewe, natamani nizungumze kwa lugha hii nyepesi. Wakati fulani nilipokuwa ninaanza maisha, nilikaa katika meza moja na mke wangu, nikamwambia sasa inapaswa tununue kiwanja ili tupate kujenga. Haleluya, tuweze kuhama katika nyumba hizi za kupanga ili tuhamie kwetu. Na tulipoanza tukaweka mikakati, tutazipataje pesa?
Haleluya. Na mikakati ilipokaa vizuri, tukaenda kununua kiwanja. Baada ya kununua kiwanja, haleluya, ndugu na jamaa wakikuuliza, sema nina mpango wa kujenga nyumba, nimepata kiwanja Kinyerezi, na baada ya kujenga nitahama hapa nilipo nihamie Kinyerezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo yote ni mipango ya mtu na familia yake, au mtu na mtu, na vile vile na Mungu naye ana mipango juu ya dunia hii. Dunia hii ni mali ya Mungu. Mimi na wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko taarifa ambazo tunazisikia zinaonyesha hii ni mipango ya Mungu, na kama ni mipango ya Mungu imepangwa, sisi tunaomcha Mungu tunapaswa kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha kusema dunia ya sasa na nchi ya sasa, hizi mnazoziona si kitu, hii ni akiba tu kwa ajili ya kuteketeza kwa moto. Ina maana nini? Ukishateketeza, ukiwa na daftari ukiteketeza na moto, maana yake nini? Si majivu. Haya unayoona duniani, magari, majumba na vyote, haya ni majivu, yote ni akiba kwa ajili ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yasikusumbue urembo na vitu vingine vyote, na wale wasiomcha Bwana ukiwaona wale wote ni akiba kwa ajili ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anao mpango mwingine wa kutengeneza mbingu mpya na nchi mpya, ambao wale walioishi wakimtafuta na kumtumikia yeye ndipo watakapokwenda kuishi kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho kitu kwa Mungu kinawezekana, kwako wewe binadamu hakiwezekani. Na ndio maana nilitoa mfano huu, yaani wakati mimi ninakaa na mke wangu tunapanga habari ya kutoka kwenye nyumba za kupanga, kununua kiwanja, kujenga kingine, alafu kuhamia kule, ni jambo ambalo wewe unaweza ukaliona haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kwa level yangu ya wakati ule ilikuwa inawezekana. Haleluya. Na baadhi ya watu wanafikiri kwamba Mungu hawezi. Huu ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio makini wanaomwamini Mungu na maneno yake. Unajua kuna neno moja ninataka nikwambie. Iko tofauti ya mambo mawili. Kumwamini Mungu, imani unayotumia kumwamini Yesu sio imani hiyo hiyo utamtumia kuamini neno lake. Sio nimesema na mtu mahali hapa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango ambacho Yesu, Petro alitembea na Yesu. Haleluya. Kiwango cha imani cha Petro kutembea na Yesu kilitofautiana na kiwango cha Petro alipoambiwa na Yesu, njoo juu ya maji tutembee. Huyo huyo Yesu ambaye anatembea naye nchi kavu alimwamini, alipoambiwa njoo, tena mwenyewe aliomba njoo tutembee kwenye maji, akaingia mashaka, akaanza kuzama, akaambia wewe mwenye imani haba, mbona ulipoona upepo ukaanza kuzama? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nasema kiwango cha imani cha wewe kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haleluya, ni tofauti na kiwango cha kuliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yapo maneno ya Mungu, kuna wakati wa kulokole hawayaamini, na usipoliamini neno la Mungu hujamwamini huyo Mungu. Haleluya. Na hili neno alilozungumza Jessica ni neno la Mungu. Haleluya. Na kama ni neno la Mungu na kaambiwa na Mungu, hawaonyi wanadamu usipoliamini hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kiwango ulichotumia kumwamini Yesu kaokoka kinaweza kikawa sio kiwango cha imani unaloliamini neno lake. Na ndio maana leo kuna watu wengi walokole wameokoka. Haleluya. Wameokoka kabisa na wanajiita walokole wazuri na kwa nena lugha wananena, lakini wameshindwa kutumia kiwango hicho hicho cha imani cha kumwamini Yesu kuliamini neno lake. Na ndio maana leo kuna watu ambao ukiwaambia habari ya mambo fulani fulani kuyaacha wakubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiwango cha imani ambacho unakitumia kuliamini neno sio kingine, ni level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Isaya 66 Mstari wa 22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele yangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyo. Yaani Bwana anaanza kusema jinsi nitakavyozifanya zile mbingu mpya na ile nchi mpya zitakavyokaa mbele yangu, ndivyo na uzao wenu. Yaani hii ni mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikuchukue kutoka mpango wa Mungu ili na wewe ujiingize kwenye mpango huo. Bwana Yesu asifiwe. Wako Wakristo wengi hapa, haleluya, wanamwamini Yesu lakini hawapo kwenye mpango wa kwenda mbinguni. Hawakujiingiza. Na ndio maana Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ninapohubiri, ufalme wa Mungu umetekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wamejiingiza. Ili kuingia kwenye mpango wa Mungu wa kwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya, unahitaji kuwa na nguvu. Na nguvu hiyo haihusiani na masuala ya pesa, ni nguvu ya kuishinda dhambi na yale ambayo umeonywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Petro yule yule wa pili sura ya 3 mstari wa 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mtazamie mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ina maana kule katika mbingu mpya tunayoitazamia, wale walioingia kwenye mpango. Unajua huwezi kukitazamia kitu ambacho hauko nacho kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale walikuwa kwenye mpango wa kulipwa pesa za ule mfumo gani, ule mchezo gani, besi walizulumiwa sana. Kila siku wanaangalia magazeti, leo wanasemaje kuhusu tutalipwa mwezi gani? Yaani huyu yuko kwenye mpango, lakini mimi nisiyekuwa kwenye mpango wa kulipwa, hata nikikutana hiyo habari mimi naangalia mambo yangu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ananunua kila siku kuangalia wale tuliodhulumiwa kwenye vikoba tutalipwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi watu ambao tunatamani, tulioingia katika mpango wa mbingu mpya na nchi mpya, tunatazamia mambo hayo, tunayatafakari na tunayatafuta. Ile mbingu mpya haki inakaa. Ina maana hakuna ambaye asiye na haki ataingia kule. Hukumu itakayofanyika kule ni hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Watakaguliwa watu, wataangaliwa watu ya kwamba je, wewe una haki ya kuingia katika mji huu? Bwana Yesu asifiwe. Jessica alipelea viwili, urembo na kutokusamehe. Tena kwenye kusamehe alijipigania mwenyewe. Mwache Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 2 na ule mstari wa 3 anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuangalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikuvute taratibu uangalie jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu, ya kwamba yale yote niliyoyasikia kwa Baba nimekwambia. Mwanzo ukimsikiliza Isaya anasema kuna mpango wa mbingu mpya na nchi mpya. Ukimsikia Petro anazungumza habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Yesu anawaambia mimi ninakwenda kuandalia makao. Ina maana kumbe Yesu alipotoka hapa duniani alikwenda kuandaa makao, ili pale ambapo yeye atakuwepo na sisi tuweze kuwepo. Na akisha kuyaandaa yale makao atarudi tena ili atukaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana ule mpango wa kuandaa mbingu mpya na nchi mpya ambayo watumishi wa Mungu na wale wanaomcha Mungu wenye haki wataenda kuishi umekaribia kabisa. Maana yake Yesu ulikuwa mbali kabla ya Yesu, lakini Yesu amekuja ambia sasa mimi hapa nilipo nimemaliza kazi ya ukombozi, ninaenda kuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba sasa usome katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza, nitaanza kukuonyesha jinsi ambavyo hiyo mbingu mpya na nchi mpya Anasema kisha nikaona mbingu mpya. Haleluya. Azungumzi tena kama Isaya. Isaya anasema kuna mpango. Haleluya. Sio unaisoma Biblia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya anasema zitakapofanyika. Ukisoma Isaya 66 mstari wa kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya. Ina maana ulikuwa ni mpango tu uko kwa Mungu, hazijafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anasema zitakapofanyika, zitakavyokaa mbele yangu. Haleluya. Ya, tayari hata bahari kule hakuna bahari katika mbingu mpya na nchi mpya. Na sasa kinachosubiriwa hata katika ulimwengu wa roho, kuna watu nilikuwa nawafundisha habari ya uumbaji. Yaani kwenye ulimwengu wa roho habari ya mbingu ya sasa na nchi ya sasa zimekwisha pita. Tulichobakisha nacho ni udhihirisho wa kutoweka kwa dunia hii tunayoiona na wale wasiomcha Bwana. Lakini kule mbinguni hakuna nchi wala mbingu hii hakuna. Maana anazungumza kama wewe unaliamini neno lake, anasema kwa maana mbingu za kwanza ambazo ndio hii na nchi ya kwanza ndio hii zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Maana yake hapa tulipo tunapoishi sasa ni mahali ambapo Mungu hana mpango napo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwenye ramani, unajua nyumba yako unaweza ukawa umeijenga pale Kinyerezi, lakini ukienda jijini kule wanasema mbona hatuna nyumba kama hiyo kwenye ramani yetu. Yaani kwenye ramani ya mbingu hakuna hii dunia, kwa sababu wale madesigner wa mbinguni wamesha design mbingu mpya itakaa wapi na nchi mpya itakuwa wapi, na macho yote ya mbinguni ni juu ya mbingu mpya na nchi mpya, ambapo kule hakuna bahari. Hii imeshafutwa kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kwa sababu bado tu ya siku ya bomoa bomoa haijafika, lakini kwenye mpango haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachozungumza na mtu mmoja mahali hapa, Bwana anajiokotezea mabaki ya mwisho mwisho, anakuambia wewe acha hiki, wewe acha hiki, twende mbinguni, wewe acha hiki, wewe acha hiki. Hao ndio bado anao, lakini habari ya Mungu kuwaza mbingu mpya hii mbingu ya kwanza hii na nchi ya kwanza ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa na mgogoro wa kiwanja na ndugu yangu mmoja ambaye tuliuziana. Wakati ananiuzia nilinunua, lakini nikalipa nusu, nikasema ngoja nikaangalie kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe. Isije kawa ninauziwa vitu vya ajabu hapa na mimi nalipa. Nilipoenda kwenye mpango wa jiji nikauliza, nikaambia, nikamleta mtu mmoja wa ardhi, akaenda pale akaweka coordinate zake, akaziweka, akaenda kwenye mpango wa jiji akaambia, sasa mbona hicho kiwanja ulichonunua mjomba, nusu ya kiwanja barabara inapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri kuangalia mipango inaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi hapa duniani hawaangalii mipango ya Mungu, wanajiishia tu. Alafu baadaye wakija wenye kutengeneza barabara, ndio hapo umejenga nyumba yako ya kuishi wewe na mke wako, ili mkistaafu muishi kwa raha. Baada yake unakufa na pressure. Ni kwa sababu hatutaki kuangalia mipango. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukuambia mpango wa mbinguni, ya kwamba ukienda kwenye michoro ya mbinguni, mbingu ya sasa na nchi ya sasa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Iko mbingu mpya na nchi mpya, ambapo kule wenye haki ndiyo haki inakaa. Lakini yule niliyekuwa nimenunua kiwanja chake anasema mimi mpango huo siufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nimeenda kuangalia mipango, sio kwa sababu wewe unanibishia mimi, na wewe nenda kaangalie ili ujihakikishie. Yeye anasema mimi mpango huo, na hataki kwenda kuangalia mpango, hataki, ili akiuze kiwanja chake. Na mimi nimwambia mpango nimeuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wanaishi hawataki kuangalia mipango ya Mungu, wanaangalia ya kwao tu. Haleluya. Wanaishi wanavyotaka wao. Nataka nikwambie, huwezi kwenda kubisha popote, kwa sababu nimekwambia ya kwamba mpango mbinguni, mchoro wa dunia hii na mbingu hii haupo. Haleluya.
Kwa maana hizi Yohana anasema zimekwisha toweka kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaniambia mahali pengine, sema kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli na jeshi lake pamoja na Shetani. Biblia inasema Shetani alipigwa, wala mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Yaani leo ukienda mbinguni ukamuuliza Mungu au malaika Mikaeli kwamba pale kulipokuwa panafanyika vita kati ya wewe na majeshi ya Shetani ni wapi, anasema wala mahali pake hapaonekane. Yaani walishatoa, hakuna hiyo sehemu tena kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie hata hii mbingu unaiona inakusumbua, lakini haipo mbinguni. Na kwa sababu unasumbuka na dunia hii, wewe ni pamoja na dunia, umejiunganisha ya kwamba wewe na dunia hii wote mtatoweka, maana mmewekwa akiba kwa ajili ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie kitu kingine ambacho alikiona. Anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Lakini asema mstari wa 3 Ufunuo 21, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Yaani mpango wa Mungu ni kufanya maskani na wanadamu. Mungu anataka kukaa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mpango uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu yatakuwepo tena, kwa maana kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mstari wa 5 anasema, na yeye aketiye juu ya kiti kile cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetamani nikwambie maneno haya ukiwa ni mpango wa Mungu, ili usije ukaachwa na mpango huu. Mpango wa Mungu, na ndio maana anasema yeye ashindaye. Ina maana kuna mambo yanashindana na wewe, yanakuzuia wewe kuingia katika mlango ule wa mbinguni, yanakuzuia wewe kuingia katika mpango. Ndio maana ukisoma mstari wa mwisho anasema bali waoga. Kuna watu pasipo sababu, kuna vitu wanaogopa kuviacha. Wasioamini, kuna watu, kuna mambo hawayaamini. Na ndio maana nakwambia kiwango cha imani ulionayo ndani ya Yesu Kristo ukaokoka ni tofauti na kiwango cha imani utakachotumia kuliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaamini na hawaamini ya kwamba hata shuhuda ni sehemu ambayo Mungu ameiachilia ili upate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna vitu leo wanaacha, wanaogopa kabisa kuviacha. Ni waoga. Yaani niache nitaishije? Yule mwanaume nikimwacha kweli wananiambia tunazini, lakini nikimwacha mimi nitaishije? Nikimwacha mimi nitakulaje? Leo wananiambia niache hivi, mimi nitaonekanaje mbele za watu, machoni pa watu? Huo uoga utakuzuia kwenda mbinguni. Na ndio maana anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hapo hazungumzi tena, kuna ziwa liwakalo moto na kiberiti na mbingu mpya na nchi mpya na ile mji wa Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni.
Hajazungumza tena habari ya hii, kwa sababu hii mbingu unaiona sasa na nchi unaiona sasa vimekwisha kutoweka, haviko kwenye mpango. Tunachosubiri sasa ni udhihirisho wa mwisho wa nchi hii na mbingu ya sasa kuondolewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wameishi wakimwamini Bwana pasipo woga, haleluya, pasipo kuyafanya machukizo, wale ambao wamejizuia kuua, wasio na hasira juu ya ndugu zao na jamaa zao, wale wanaojiepusha na uzinzi, wasiojiingiza katika mambo ya uchawi na ushirikina, wasiojikita katika ibada za sanaa, wanaojiepusha katika kusema waongo, hawa ndio watakaoingia katika mji ule, maana mji ule haki yakaa ndani yake. Bwana Yesu, haleluya. Nimetamani nikwambie maneno haya ili na mimi kama wewe ndugu yangu, lakini kama ukiwa ndugu wa Mkristo mmoja aliyekualika mahali hapa, usije ukasema ya kwamba haukuyasikia, na wewe ukafika sehemu ukasema ya kwamba ninaomba umtume mtu aende kule kutoka kuzimu akahubiri. Kama wewe haujasikia maneno haya kuokoe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Utakuwa umepoteza hata hiyo haki yako. Ni wakati mimi na wewe tuliokoka kwanza kuyaacha mambo yanayotukosesha mbingu. Haleluya, kwa gharama yote ile. Ninajua mambo mengine yamekuwa ni sehemu ya maisha yetu, na ni sehemu ambayo tunajivunia, ni sehemu ambayo tunajiona ya kwamba tumefaa kama yule tajiri, lakini inatupasa kuacha. Mtu mmoja tajiri alimfuata Yesu, tena Biblia inasema alimkimbilia, akamwambia, Bwana, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamuuliza, wazijua amri? Akasema, zipi? Akamwambia, usiue, usizini, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hizo mimi nimezishika toka utotoni mwangu. Yesu akamtazama akampenda. Haleluya, maana aliona ni kweli. Akamwangalia yule mtu akasema, sasa kama hayo nimeyatimiza, kuna jambo gani bado? Akamwangalia akamwambia, liko jambo moja bado, nalo ukilitimiza, jiuze vyote ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na akiba mbinguni, kisha njoo nifuate. Akahuzunika. Haleluya. Kuna watu wanaitaka mbingu, lakini kuna maneno wakiyasikia wanahuzunika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi akaondoka, hata habari ya mbingu. Kuna watu mwaka kesho tukiwaalika hawatakuja kwa sababu ya maneno tumewakwaza. Haleluya. Lakini ufalme wa Mungu umejaa kweli. Haleluya. Tusipoisema kweli tutahukumiwa. Haleluya. Na nafsi hizi zilizokuja ambazo ni ndugu zetu, hatujapewa kwa sababu nyingine yote, tumepewa ili tupate kuziokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno moja linazungumza katika Yohana 3 mstari wa 19, nenda kumalizia. Yohana 3 mstari wa 19 anasema, hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Leo wanadamu, kuna kitu kimoja nilikuwa nasoma, lakini nikajiuliza, wanadamu leo tumezipata dini. Kuna watu wengi nilikuwa nawaalika leo kwa habari ya kuja kwenye ibada ya upendo, walikuwa wakiniambia stori za dini zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna 1 2 3 kanisani, leo dini yetu ina 1 2 3. Sisi hatujampata Yesu, tumeipata dini. Wakristo wengi, asilimia kubwa ya Wakristo leo wasiokoka wanajivunia dini zao, na wengine wanasema dini yetu ndio dini mama, yaani hizo zote zingine zimekuja. Yesu alikuja akawaambia, enendeni mkahubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna Yesu aliposema nendeni mkawaambie dini yenu ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi tumepata dini badala ya kupata ufalme wa mbinguni. Yesu alikuja ili mimi na wewe tupate ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na ufalme wa mbinguni ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuishi katika utakatifu na kuishi ndani ya Kristo. Na hiyo ndiyo shida kubwa Linaloikumba kanisa la leo ya kwamba wako watu wanakumbatia dini. Nataka nikwambie, angalia dini yako. Mambo mengi dini yako inayofanya haijaandikwa kwenye Biblia. Ukitaka kujua ya kwamba umeikosa mbingu, haleluya, umeipata dini, umeukosa ufalme wa Mungu, angalia yako mambo mengi leo kwenye dini yako yanafundishwa, yanaelekezwa, yanaonyeshwa taratibu, lakini ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ya kuti, hiyo ndio dini. Lakini Yesu alikuja kutufundisha kwamba tupate ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na ufalme wa mbinguni uko hapa kwenye neno la Mungu. Tuhubiri neno lililo la kweli ambalo litakusaidia wewe. Tazama Mathayo 19 mstari wa 27 hata ule mstari wa 28. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Haleluya. Yesu anasema, Petro anasema nimeacha vyote nikakufuata, nitapata nini basi? Kuna neno moja nimelisikiliza hapa nikasema hapana, ni lazima niongee na ndugu zangu. Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Anasema huo ulimwengu mpya, azungumzi habari ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo la ulimwengu huu unazungumza wewe na mipango yako ya kujenga nyumba, kununua gari, si kufanya nini. Hii habari ya ulimwengu huu ukisoma kwenye Biblia imekwisha kufungwa, hakuna mambo hayo tena. Anasema katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Niliposoma neno hili nikawakumbuka ndugu zangu. Unajua Petro ni Mwisraeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapoambiwa ataketi kwenye viti 12 ili ayahukumu makabila 12 ya Israeli, ina maana atahukumu ndugu zake. Au nimesoma vibaya? Haleluya. Huyu ni Mwisraeli. Haleluya. Na makabila 12 yote ni uzao wa mtu mmoja, Ibrahimu kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo anaambiwa watakapofika mbinguni kwenye mji ule mpya atayahukumu. Petro atapewa meza, atapewa na kiti cha hukumu, alafu makabila 12, ina maana yale ndugu zake watapita mbele. Nikasema hapana, yaani mimi nikamhukumu dada yangu? Hapana. Nikamhukumu mjomba wangu? Nikasema hapana. Nikamhukumu mama yangu na baba yangu, wadogo zangu, kaka zangu, nikahukumu? Hapana. Nikasema hapana, ni lazima kama kanisa tukae kikao. Hii kazi tutakaopewa kwenda mbinguni ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kazi ngumu ya kwamba apite dada yako, umwambie dada, ninakwambia leo utakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni fulani kilio. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanieleza vizuri, sio kama unanielewa vizuri. Mimi mwenyewe napohubiri hapa najisikia mpaka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani apite ndugu yangu ambaye sijawahi kumuita hata siku moja, nimwambie kaka na dada, wajomba, shangazi, jirani, ndugu, acha moja, acha mbili, acha tatu, vitakupeleka kuzimu. Lakini kesho mimi nikakae kwenye kiti cha hukumu, Bwana anasema hukumu ya kwanza, kazi utakaopewa wewe uliokoka, kazi ya kwanza utamhukumu ndugu yako. Sijui kama utafurahi kumwona mtoto wako anapita mbele, dada yako anapita mbele, kaka yako anapita mbele, wadogo zako wanapita mbele, shangazi yako anapita mbele, alafu naambia wewe ndio utakaohukumu. Na ndio maana moja kati ya kazi tuliyopewa kabla ya kufika kwenye hukumu, ni lazima tuhubirie habari ya kuacha dhambi. Haleluya. Ni lazima tuhubirie habari ya kuacha dunia hii. Ni kipindi kigumu sana ya kwamba Petro atawahukumu ndugu zake kabila ambavyo ulimwengu wa leo umeweka vizuri zaidi ni kuleta huduma karibu. Wanasema huduma kiganjani.
Umewahi kusikia kitu kama hicho? Wakati zamani ninakuwa kidogo, kulikuwa na huduma unaenda kupanga foleni. Yaani unaenda kupanga, kulikuwa na maduka ya RTC, vitu vikiletwa wanapanga foleni hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Anapata sukari kilo moja, tena kaambia hiyo kilo moja yenyewe umeipata kwa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo moja kati ya vitu ambavyo makampuni mengi yanajivunia na yanarahisisha ni kuleta huduma karibu kabisa na wananchi. Leo ukitaka kulipa umeme ni kitendo cha kuingia kwenye simu na bonyeza bonyeza, kama una hela unalipa. Zamani ilikuwa sio kazi rahisi kuende TANESCO kalipe bili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. DAWASA nao wameturahisishia. Ziko huduma nyingi leo ziko kiganjani. Nataka nikwambie na moja kati ya huduma ambazo Yesu aliziweka karibu kabisa na wananchi kabisa, hata kabla ya makampuni, ni pamoja na wokovu. Ni kitu cha ajabu ya kwamba kuokoka kwako ni pako karibu zaidi. Soma katika Mathayo 5 mstari wa 18. Nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. No, nitasoma Warumi 10 mstari wa 6 hata ule mstari wa 10. Basi ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yani kumleta Kristo chini. Yani hauhitaji kumleta kupanda mtu kwenda mbinguni, kumleta Kristo ili upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haihitajiki hivyo. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu kwa wafu? Yaani kumleta Kristo kutoka huko chini. Lakini zungumza mstari wa 8 anasema, lakini anena neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani lile ni lile neno la imani tulihubirilo. Mstari wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na ukimwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ina maana huduma ya wokovu haihitaji mtu kupanda mbinguni kwenda kumleta Yesu, au mtu kushuka kuzimu kusema Yesu anapatikana. Hahitaji. Anasema neno la wokovu liko karibu sana na wewe, kwa maana kwanza liko kinywani mwako na liko moyoni mwako. Maana ukimwamini Yesu, Bwana Yesu asifiwe, moyoni mwako, ile moyoni mwako ukimwamini tu ya kwamba Yesu, ya kwamba ndiye Mungu alimfufua katika wafu, na kwa kinywa chako ukamkiri, Bwana Yesu asifiwe, umekwisha kupata wokovu. Hakuna huduma rahisi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena yenye thamani kubwa kama ya kuokoa nafsi yako. Hakuna kampuni tena inatolewa bure. Wewe unasema huduma kiganjani, lakini huduma kiganjani unatoa pesa, lakini hii iko ndani ya moyo wako, tena kinywani mwako, halafu ni bure, halafu wewe unasema hujaokoka kwenda mbinguni. Angalia habari ya toba. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anasema baada ya kuonyeshwa maurembo, baada ya kuonyeshwa kutosamehe na kuwa na chuki na jirani yake, alipopata hiyo neema akatubu. Alipotubu akawa amesamehewa. Mara ya pili anakutana tena na shida ile, badala ya kwenda kuzimu baada ya toba anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana hata neno la toba, kumwambia Yesu nimekosa, maisha niliyoishi ni maisha ambayo ni machukizo. Leo nimesikia habari ya uovu ninaotenda, nimeamua mwenyewe kutoka moyoni ya kwamba ile huduma ipo moyoni mwako pamoja na kinywani mwako. Yaani huduma za wokovu na msamaha wa dhambi zimesogezwa karibu kabisa na wateja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu zinatolewa bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siamini, sipendi ndani ya kanisa hili watu waondoke pasipo kuitumia huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usitubu mbele za Bwana wala usiombe toba na kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nilichobaki nacho mbele yangu ambacho Bwana amenituma ni kwamba tuingie katika maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi wote tumekosa. Haleluya. Tumekosa kwa namna moja au nyingine. Wengine tumekosa kwa maana tukutimiza wajibu wetu. Tulitakiwa tuwaambie ndugu zetu. Kuna wengine wamekufa ndugu zetu, hatukuwaambia kweli. Haleluya. Na wengine damu zao zinadaiwa mikononi mwetu, maana tulijua kweli hatukuzungumza na hatunao tena. Lakini wengine bado maisha yetu hatujatengeneza vizuri, tuko ndani ya Kristo. Haleluya. Tunajiita Wakristo lakini hatuna Kristo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna yote pasa kuingia katika maombi ya toba. Niombe praise watupe wimbo mzuri tunapoingia katika maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe, ili Bwana apate kutusamehe dhambi zetu, na tunapoingia katika siku mpya nyingine na kushiriki, haleluya, namna yote ya kipindi kingine baada ya hapa, hukumu ya dhambi juu yako imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hakuna ambaye anaweza kukuhukumu, maana kama Mungu amekusamehe wewe, ni nani awezaye kukuhukumu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile neno lasemaje? Baada ya kutubu usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba wimbo wa Hosana. Hosana ashuke atusamehe. Hosana ashuke atupe neema tena mpya. Hosana. Hosana Baba. Yeah. Hosana. Bwana Yesu. Hosana. Yeah. Hosana Baba. Hosana tunakuita Baba. Oh, tumeyasikia maneno yako. Yeah. Hosana. Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na Neno.